Tuwe nafasi zetu wakati tunapomkaribisha Mungu anene pamoja nasi. Karibu.
Bwana wetu asifiwe sana. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Tumuitikie Mungu kwa sababu yeye ndio anayetuwezesha. Ningependa kushukuru sana kwa sababu watu wetu, tusipomtangulisha Mungu, hii kifo haitatoka kwa milango yetu. Lazima tumtangulishe Mungu. Na nataka niseme kabla sijaanza kuhubiri ya kwamba nitawapa pia muda viongozi wetu. Mimi hata mkinikalisha hapa mpaka saa 1 msiwe na wasiwasi. Sitawaharakisha. Siko sawa? Sitawaharakisha, nitakaa hapa museme, museme, museme. Mimi nitazika hata kama saa 1, hamna shida. Lakini kitu nilikuwa naomba ni ya kwamba situmtangulishe Mungu. Nani apendi Mungu hapa? Kwa sababu sisi zote mapua yetu zinaangalia chini, kumaanisha siku moja tutarudi wapi? Hiyo lazima tumtangulishe Mungu jamani. Bwana sio sana. Nina ujumbe hapa ambapo kabla sijahubiri ningependa kutambua kama wahubiri wa ushirika wangu wako hapa. Wako kweli? Ungesimama tu. Asante, wawili wako hapa. Sisi ni wachache, wanaitwa sio sana. Sababu maneno tunahubiri ni ngumu, hakuna mtu atakubali. Mitihani hiyo ni kali sana sana, hakuna mtu atakubali. Bwana wetu sio sana. Mnaweza kuketi. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hiyo mmekubali tumtangulishe Mungu ili hii kifo ifanye kuondoka.
Yes.
Bwana wetu asifiwe sana. Tuna mwanaume mmoja tu ambayo alishinda kifo. Hakuna mwingine duniani tena. Kina Moi wamelala, tumezika. Kina Kenyatta washujaa wenyewe tumezika. Viongozi wetu hata Mount Elgon tumezika. Lakini kuna mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Huyo ndiye aliyeshinda mauti. Tuna makaburi zote za manabii. Zote manabii wote tuna makaburi zao. Lakini mmoja ambaye anaitwa Yesu hatuna kaburi yake. Alishinda mauti, akapaa mbinguni na atarudi kwa ajili yetu. Hiyo ndio kwa sababu tunang'ang'ania sisi jambo hilo. Bwana yetu asifiwe sana. Kabla sijahubiri wanasiasa, mkutano wa matanga tuelewe. Hapa ndipo tungesikia mambo mengi kutoka kwa hao wahubiri. Tungepatia hao wahubiri ambao wamesimama hapa watuambie tukikufa tunaenda wapi. Unajua hao wanasiasa hawajui. Hao wanajua mambo ya hapa tu, mambo ya Kenya. Bwana yetu asifiwe sana. Lakini wahubiri wana uwezo wa kukusaidia mpaka maisha yako ya baadaye. Hiyo ndio kwa sababu ingekuwa vizuri sana tungewasikia. Bwana wetu asifiwe sana. Ninaposema hivyo, kama wewe ni Mkristo, sio ni ukweli? Kwa sababu siasa tutakuwa nayo, lakini neno la Mungu linakuja safari moja, na mtu akikufa kama hajamjua Mungu atahukumiwa. Kwa hivyo jamani, mnipeni sikio, nina mambo ya kunena na nyinyi kwa muda kidogo, ili unapoenda nyumbani uwe na jambo ambao umejifunza katika matanga hii. Najua watu wengi wamekuja hapa, wengine wamekuja kusikia maneno, wengine wamekuja kulia, wengine wamekuja kusikia maneno. Lakini leo nataka uende nyumbani na maneno. Bwana yetu asifiwe sana. Uende nyumbani ujifunze jambo. Mimi napenda kusema ndugu wetu ambaye amelala, nampenda kumuita Brother Titus, alikuwa hapa na akaamua baada ya kuangalia angalia na kuchunguza, akasema nimeona huyu Pastor Chemaswet Ni karibu anasema na ukweli. Akaweza kuniita, akaniuliza habari nyingi kuhusu Mungu, na huyu ndugu akakiri makosa yake yote, tukamwombea, na kuanzia pale tulimjua ni ndugu yetu. Hiyo ndio kwa sababu ninasimama sasa hapa pamoja naye katika mazishi haya. Ni mzuri tuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka nikimbie kwa sababu ya wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ni Wakristo hapa? Tuinue mkono kama tunampenda Yesu. Wangapi ni Wakristo? La, karibu sisi zote, hata wanasiasa ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama nyinyi wanasiasa ni Wakristo, usidhulumu mwenzako. Biblia inasema usidhulumu mwenzako, usimuongelee kwa uongo. Unajua siasa tuliambiwa ni mchezo mbaya, unaweza ili upate kura unamdhulumu mwingine. Sasa kama nyinyi ni Wakristo, msifanye hivyo. Uza sera yako, sema kile unataka kufanya, hata sio mzuri useme mwenzako hapa ninawakataza. Sio mzuri kuja hapa sema utafanya hivi, utafanya hivi, basi tutaelewa. Lakini ukuje useme huyo ni bure, huyo ni bure, unatuchafua sisi Wakristo. Kwa hivyo nataka niende kwa neno. Bwana yetu asifiwe sana. Nashukuru Mungu, watu wengi hapa ni Wakristo. Bwana yetu asifiwe sana. Na ni mzuri tujue Mkristo ni nani. Mumeona kuna wandugu zetu wameingia hapa, Waislamu wamekuja hapa, wametukuza dini yao, hata paka kwa mavazi yao. Nimependezwa sana na huyo dada kutoka Mombasa, jinsi amevaa. Nataka niwaambie nyinyi Wakristo ya kwamba hiyo mavazi hawa mama wamevaa ndio Wakristo wote wanatakana wavae. Sio hiyo picha ya Maria Yesu. Si mnakuanga na hiyo picha ya Maria Yesu? Si mnaona amevaa kama huyo mama? Alafu mbona sisi hatuwezi kuvaa hivyo? Bwana wetu asifiwe sana. Picha ya Maria, mama amejifunika kabisa kuanzia juu mpaka wapi? Chini. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi napongeza huyo mama, nasema Mungu akubariki na yeyote yule ambaye anavaa vizuri, kwa sababu watu wengi hawajui Waislamu wanavaa hivyo kwa sababu gani. Watu wengi hawajui Biblia inasema hivyo katika Timotheo 2, Timotheo wa kwanza 2:8. Biblia inasema wanawake wafiche nini? Uchi wao. Watu hawajui ni kwa sababu gani. Bwana wetu asifiwe sana. Mimi hapa kuambia ukweli wa maandiko. Mwanamke aliumbwa kwa namna ya kutamanika. Lazima tuseme mambo haya. Na hiyo ndio kwa sababu Mungu akasema afiche nini? Uchi wake. Bwana wetu asifiwe sana. Mnakumbuka Yesu akisema nini? Kuna wakati walimletea mwanamke amezini. Akawaambia wacha kuzini. Hata wewe ukiangalia mwanamke hivi na kumtamani, umezini tayari. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nimefurahia jambo hilo, na kama kuna kitu kizuri mtu amefanya, si lazima tupongeze. Wadada wa Kristo, endeni muvae manguo, muache mabinti za Kenya wavae vile wanavyotaka. Kama wewe unajua wewe ni Mkristo, enda vaa nguo, kwa sababu mbinguni hautaingia hivyo, hautaingia dada, hautaingia. Kama hakuna mchungaji amekueleza, umepata bahati, umekuja hapa na umesikia, hautaenda mbinguni. Sisi tuko hapa kuwaelekeza ili siku moja muweze kwenda kwa Baba. Huwezi kwenda dada mbinguni na nguo ambayo imekushika mwili, haiwezekani. Kwa sababu mchana moja wanaume karibu 500 wanakutamani. Biblia inasema hivyo ya kwamba mtazamaye mwanamke amekwisha kulala naye tayari. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa mwanamke Mkristo, mimi naongelea mwanamke Mkristo, lakini mwanamke Mkenya, fanya chochote unachotaka. Mwanamke Mkenya una uhuru, kwa sababu Kenya nasema nguo yangu ni haki ya yangu.
Wenu walioleta neno hapa duniani, Bwana wetu mwenyewe akiwa ndio jiwe la pembeni. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Bwana akafanya, akaita mitume akawaambia, mimi naondoka, ninawaachia kanisa. Waliniwaachia mimi hapa Tindibare kweli? Hapana. Waliwaachia mitume wale, wakawaambia eneneni mkapeleka injili kwa mataifa yote, injili hiyo, na kuwafundisha kupokea maagizo yaliyo mapokeo yangu. Na kweli mitume waliendelea hivyo. Bwana wetu asifiwe sana. Nataka niwaambie Wakristo, kwa sababu nyinyi ni wengi hapa, sisi tuna wazazi. Sisi sio watu ambao hatuna wazazi, tuna wazazi. Na habari ya wazazi wetu imeandikwa katika nini?
Biblia.
Katika hii Biblia. Bwana wetu asifiwe sana.
Mm.
Mwanamke Mkristo hapaswi kutembea uchi. Kutembea uchi kumejaa. Wahubiri hawataki waseme mambo haya.
Mm.
Na mnajua vizuri ya kwamba mwanamume akimtazama mwanamke, akimtamani, atakuwa amelala naye.
Mm.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Ninajua haya ni mazito, hiyo ndio kwa sababu nasema sitakuwa na rafiki.
Mm.
Lakini si ukweli usemwe.
Ndio.
Mbona tumenyamazia?
Mm.
Kifo imezidi sasa, watu wanakufa kila siku. Tuko tunatoka hapa, tuko tunaenda Kutere hapa. Tuko tunatoka hapa tunaenda Chelebe. Mnajua kwa nini kifo iko? Kwa sababu ya dhambi.
Mm. Amina.
Watu wa Chebiuk wazee wenye wako hapa. Miaka ya 80 mimi nilitoka Pokot nikakuja hapa. Miaka hiyo hakukuwa na mavazi mbaya hapa juu. Wanawake walitii waume zao. Wanawake walikaa nyumbani. Na wakati huo hakukuwa na kifo. Mtu mmoja angekufa, Kigai, wewe ni mshahidi. Wakati huo mtu mmoja angekufa kwa mwaka. Hii area yote mpaka senda, mtu mmoja tu kwa mwaka. Hatukukuwa na mahospitali, hatukukuwa na ambulance. Watu walibebwa kwa gunia, mvua inawanyeshea mpaka Lugulu, na walirudi. Leo tuna magari, tuna mandege, lakini haitusaidii.
Mm. Mm.
Tuna madaktari walio bora kuliko wakati ule, lakini hawatusaidii.
Mm.
Nataka niwaambie siri yake ni nini? Dhambi imekuwa kubwa.
Ndio.
Bwana yetu asifiwe sana. Mogusto, dhambi. Wazazi hawaonyi tena watoto yao. Mtoto anavaa mbaya mbele ya baba yake, ndio mnasikia kuna kubaka hata watoto. Bwana yetu asifiwe sana.
Ndio.
Mtoto amevaa vibaya na mwanaume ameumbwa kwa namna ya kupanda mbegu.
Mm. Mm.
Unajua maneno haya lazima tuseme.
Ndio. Amina.
Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi naongelea watu ambao wanaitwa Wakristo. Enda valisha mtoto yako nguo.
Mm.
Kuanzia leo, kama ni mwanamke Mkristo na mtoto yako anavaa vibaya, ninakuambia iko katika maandiko, Biblia inasema hautaenda mbinguni, kwa sababu utaenda mbinguni tu kwa malezi mema juu ya watoto yako.
Ndio.
Sio sawa? Manguo chafu chafu zinajaa kila mahali, mpaka inampa sisi wengine wa Kristo tukiona mwanamke amevaa vibaya unapendua macho yako haraka, kwa sababu wewe ni mwanaume, wewe ni mwanadamu, unaweza anguka.
Mm.
Hiyo ndio kwa sababu hata mimi siamini kukaa na mtu karibu, makosa.
Mm. Mm.
Bwana wetu asifiwe sana. Siamini kukaa karibu na mwanamke ya mtu,
Mm. Ndio.
utaanguka ndugu yangu, utashindwa. Kaa mbali na mke ambaye sio mke wako, wacha kumleta karibu. Hata katika makanisa unaleta mke ya mtu unamfanya kuwa assistant pastor yako, assistant karani, utaanguka ndugu yangu. Wacha nikwambie, utaanguka.
Mm.
Sijali una Roho Mtakatifu kiasi gani, wewe ni mwanaume.
Amina. Mm. Mm. Amina.
Bwana wetu asifiwe sana. Wewe dada, utaanguka. Kaa mbali na mume ambaye sio mume wako.
Anguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni kweli.
Biblia hii kama tungepata wakati wa kuongea, lakini hii sio ya Kenya, hii ni ya Wakristo.
Haitanganyi. Haitanganyi.
We Mkenya fanya vile unavyotaka, lakini Mkristo kama unajua unaenda mbinguni, fata hii Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote, maisha yako, mavazi, kila kitu yameandikwa hapa.
Hapo.
Bwana wetu asifiwe sana. Nyinyi mnajua, unajua watu wengi hajui. Hii Biblia hairuhusu mwanamke kuhubiri.
Hiyo ni kweli.
Amina.
Nyinyi mnajua hivyo?
Ni kweli.
Amina.
Na mbona mnaruhusu wanawake kuhubiri?
Mm.
Ni Biblia inakataa.
Amina.
Mlitoa wapi mawazo hiyo?
Ndio.
Na hii Biblia ama tusome, nani anaweza kunisomea jamani? Hebu anisomee mtu hapa, kwa sababu mtu atasema Chemeso anasema. Mimi sisemi, Biblia inasema.
Amen.
Wewe ulipata wapi ruhusa ya kukaa na bibi ya mtu? Na unajua Biblia inasema mwanamke ni chombo dhaifu, anaweza kuanguka.
Mm. Ndio.
Ni dhaifu.
Bwana wetu asifiwe sana.
Mm.
Ulipata wapi ruhusa? Nani anaweza kusoma? Nani anaweza kusoma?
Sema wapi?
Mm. Yeah.
Timotheo.
Wewe Muislamu mwenzangu, hivyo ndivyo ilivyo hata katika dini ya Uislamu.
Timotheo wa kwanza 2. Timotheo wa kwanza 2.
Ni haramu, lakini mshaanza kulegeza, mshaweka mbele.
Mm.
Mimi najua dini zote, mshaanza kulegeza neno la Mungu.
Mbili.
Mpaka sasa neno la Mungu linaendelea kukwisha, maana mmeshindwa kusoma.
Anzia 8.
Nitasoma mwenyewe.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio hii.
Eh?
Iko watu wanaogopa kusema ukweli.
Wacha. Ndio hii, ndio hii.
Kuna mtu anasoma hapa.
Ndio hii.
Soma baba yangu.
Enda soma kwa mic.
Eh.
Kwa kama ni neno la Mungu tutaliamini.
Leta mic.
Eh.
Hebu soma kwanza, tunataka ushahidi mbili.
Soma Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians 14.
Mwamanda.
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho ama Timotheo
Mwamanda. Mwamanda.
Haya, ingia Timotheo wa kwanza
Mwabanye kipaka
8.
2:8. Hebu soma msikie, sio mimi nasema.
Mwamanda.
Basi nataka wanaume
Wasalishi kila mahali.
wasalishe kila mahali huku
Samahani kidogo, samahani. Hapo kwanza. Kusalisha ni Kiswahili ya Kitanzania. Yaani maana yake wanaume waongoze ibada kila mahali. Hiyo ndio maana yake, eh?
Mm.
basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono
Kila mahali.
Takata.
Iliyotakata.
iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Takasika.
Hebu ngoja tutafsiri hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh.
Biblia inasema wanaume hawa wasiwe na nini? Na mawaa.
Bado endelea.
Biblia inasema mwanamume huyo asiwe ana makosa, asiwe amezalia bibi ya mtu mtoto, hapaswi kusimamia kanisa.
Paswi.
Hujamaliza lengo.
Hujamaliza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ana scandal yoyote, ana mambo yoyote ambayo inaenda hivi,
Wewe naye kwenda soma hiyo.
hapaswi. Kama aliwahi kufanya kitu anyamaze, kwa sababu sasa yeye atahubiriaje mtu hapa ambaye alimuona akifanya hivyo?
Wewe naye kwenda soma hiyo. Enda bra. Enda.
Huyo mtu atamwamini? Si atasema kumbe mbinguni tunafanya tu?
Najua nilisahau kioo yangu.
Hapana, lazima awe mtu msafi. Katika Agano la Kale, kuhani angefanya makosa angepigwa mawe bila huruma. That is what kila Agano la Kale inasema.
Hiyo ni kweli.
Mtu mwingine angepembelezwa asikize kesi, lakini kuhani, a priest, mhubiri, anafaa apigwe mawe bila huruma.
Pikwa. Enda soma.
Ndugu yangu,
Haya ndio huyo.
soma ndugu yangu.
Sitaki waseme ni maneno yangu.
Haya, ninamaliza hapa. Ni 12 inasema, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
Ehe.
Wala kutawala.
wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
Wala mwanamume. Tulivu, anyamaze. Soma.
Ama nirudie, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
Hajamaliza. Soma, soma. Timotheo. Wala.
Amen.
Soma. Hajamaliza.
We, kama iko mwanamke hapa anatawala bwana yake, usiende kanisani. Kaa nyumbani.
Ah.
Tawala bwana yako nyumbani.
Wanaenda kanisani, hakuna mahali unaenda. Kama wewe mama yako, hata kama anachoma makaa, shauri yako hakuna mbinguni. Chameso amekuambia leo. Asifiwe sana. Lakini mumesikia Biblia imesema hivyo? Si mmesikia Biblia ikisema hivyo? Situpe ushahidi mmoja hapo. Kwa sababu Mungu nasema tuwe na ushahidi na tuamini ne.
Wa mbili neno
Haya, Wakorintho wa kwanza 14:34 inasema hivi: wanawake na wanyamaze katika kanisa.
kanisa, kanisani wanawake wanyamaze, wanawake wanyamaze,
Haya. Inaendelea kusema
wanawake wanyamaze kila
wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati pia.
hawana ruhusa. Hii Torati huko nyuma, Torati.
Sisi pia ni wa Biblia. Mlitoa wapi ruhusa?
Ruhusa.
Mlitoa wapi ruhusa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ulitoa wapi ruhusa? Na hii ndio Biblia moja iko kwa nyumba yako. Ulitoa wapi ruhusa? Ama wewe unatafuta bibi ya mtu?
Tulisema hiyo iko Korintho 1 Corinthians 14.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inakataza.
1 Corinthians 14.
Na nataka niwaambie, wakati Paulo anasema kama vile Torati inenavyo, watu hawajui ni wapi. Kule mwanzo, wakati mwanamke alidanganywa, mwanaume hakudanganywa.
14.
Mwanamke ndiye anafanyaje? Nilienda hapa chini, iko shule ya Namwela Boys na Chwele Girls. Ya Chwele Girls waya imeenda mpaka juu. Wamefunga kweli kweli, kwa sababu ni mtu anaweza kudanga.
Kudanganywa.
Lakini ile ya boys pale ingine waya imekatika. Unajua, tusipoelewa ukweli wa neno tutapotea. Hii mambo ya Kenya kusema agenda balance, gender balance, hiyo ni ya Kenya.
Kenya.
Lakini tukikuja kwa neno la Mungu, kila mtu achukue nafasi yake. Kama wewe ni Mkristo, kama wewe sio Mkristo, mimi siko na wewe. Wewe ni Mkenya, una haki ya jambo lote.
Yote. Lakini Mkristo
Reju, si imeandikwa? Wewe unapea bibi yako uongozi, atakuacha na kuambia.
takuacha
Tuambiane ukweli. Wanawake wangapi wamewacha waume zao? Na Biblia inasema mwanamke lazima aite bwana wake Mungu wake.
wengi.
Mungu yako dada ni mume wako.
Ni Bwana.
Hiyo ni Biblia inasema hivyo.
Hata Sara aliita yake Bwana.
Bwana wetu sio sawa. Alafu wewe mwanaume mwenye hauleti chakula kwa boma, mbinguni hauendi.
Chakula iletwe,
Mwanaume ambaye haleti chakula kwa boma, mbinguni afanyaji? Haendi.
haendi
Ulikuwa na bahati mbaya kukuja kwa hii matanga leo, umeenda na maneno. Kama wewe ni mwanaume, enda lisha mke wako.
maneno
Akitaka machungwa mletee. Hao Waislamu nimekaa nao,
Hawaaniki wake zao,
hawa watu
lakini hawajakosa
za pesa. Waislamu ni watu matajiri hapa Kenya,
na si ya kwamba wanashirikiana na bibi yake
wanashirikiana kutafuta pesa, anatafuta mwenyewe.
mwanamke
Mke ana kazi nyingi ya kufanya nyumbani, kufua nguo, kufundisha nidhamu watoto yako, kukupikia chakula nzuri.
kupika chakula.
Sasa akikuja saa 2 ya usiku, wewe utakula chakula gani mzuri? Na kuonea huruma sana. Wanawake wa Kiislamu wanaanza kupiga chakula ya jioni saa 9. Na kama uongo ndugu yangu, saa 9 mchana chakula inaanza kupika. Chapati hapo, sijui nini nini, kawawa nini, yote sifiria karibu 10. Ukiingia kwa hiyo nyumba hata utamani kutoka. Hiyo ndio kazi ya mwanamke. Bwana wetu asifiwe sana. Na pia simuwaletee. Sasa usipoleta nyanya na nini, utapata chakula mzuri wapi?
Chakula tamu iko wapi?
Mpaka wewe ulete.
Bwana wetu asifiwe sana. Mbaya ya mbera mida bebero mimi naambia nyinyi ukweli. Mmejiingiza kwa kazi ambayo sio yenu. Wacha kusaidia hii mwanaume. Mtu mwenye ndefu, kifua kubwa. Mungu alimpa hiyo kifua kubwa na ndefu ili apambane kutafuta. Wewe ukapewa shingo nyembamba kwa ajili ya urembo yako, pendeze yeye. Mwanaume, hii hujawahi kusikia pasta yako asemi hii. Mwanaume ambaye ashughulikii boma yake, yeye asijiite Mkristo.
So,
Unachanganya pesa yako na mwanamke, utapata tabu. Mpaka mwanamke amenunua kitanda, wewe uko kwa nyumba. Mwanamke ananunua malazi ya kulalia, wewe uko kwa nyumba, utafukuzwa.
ekweli
Bwana wetu asifiwe sana. Ndio, wacha niwaambie, Kristo pia ni mume. Kristo ni mume. Siku moja mwanamke yake mmoja akataka kumsaidia vita, anaitwa Petro. Akachukua upanga, akatoa masikio ya nani?
sikio.
Ya mtu. Akamwambia, rudisha, mimi mwenyewe nitapigania mke wangu. Yesu alitupigania mwenyewe, hakuna mtu alimsaidia. Na sisi mwanaume ni mfano wa Kristo. Lazima upiganie boma yako.
Yako.
Huwezi kusema wewe ni Mkristo na ulishi familia yako. Unakuja usiku nyumbani, jioni unakuja nyumbani polepole, hujakuja na kitu. Alafu unaambia watoto nyamaza, tuombee chakula. Unaombea chakula ambayo hujui mahali ilitoka.
Utafuta Manyika wakicheng'u.
Bwana wetu asifiwe sana. Hakuna mbinguni. Kama pasta yako alikuambia unaenda, hakuna.
Hakuna.
Kuna
Kwa sababu neno la Mungu nasema mwanaume asiyetunza wa kwake ni mbaya kuliko msiamini.
Baya kuliko kasi.
Amina. Mm. Mm.
Wanaume watoke wafanye kazi.
Kasi.
Hiyo kifua kubwa ni ya kazi. Mungu aliunda vizuri.
Mm.
Mwanamke akaundiwa sehemu hii panuke. Kwa nini? Kwa ajili ya uzazi.
Sawa.
Kwani hapana iko hivi?
Iko hivyo.
Lakini nashangaa siku hizi wanaume wanaanza kunona chini, sijui nini.
Hiyo ni hybrid.
Eh?
Acha tutoboe maneno. Kwa nini wewe unanona hapa?
Hawafanyi kazi.
Ulitakana unone kifua kwa sababu unavuruta kitu, unasukuma kitu, unavuruta kitu, unasukuma kitu, kifua inanona.
Unasukuma.
Enda muone vijana abeba hapa Kipsigoni, mwanaume kifua imejaa, chang'aa tu ndio inaharibu. Lakini ni mwanaume, kifua inajaa kwa sababu ya nini? Ya kazi. Mwanamke anatakana ajaze wapi?
Huko. Mm.
Asai. Mtoto. Wewe. Hiyo ndio injili.
Bwana wetu asifiwe sana. Unajua Mungu hakukosea jamani. Msifanye Mungu alikosea. Mungu aliumba mwanamke na shingo inatakana iwe nyembamba. Shingo nyembamba. Bwana wetu asifiwe sana. Wacha niwaambie, ni mambo inabadilika sasa. Mwanamke akishika pesa nyingi anahesabu kila siku. Unajua shingo itanona.
Mm.
Angalia tu vitu vingine unaangalia tu hivi. Mwanamke wa jikoni shingo ni nyembamba, ni maridadi sana.
Ndani.
Lakini mwanamke wa ofisi shingo ni nini?
Imenona.
Ati muende muone Bungoma, mimi nasema mambo nimeona. Kwa sababu kitu inaanza kumuingia, kitu inaanza kumuingia ya kutawala.
Urani.
Kila saa anaamushwa. Unasikia mwanasiasa anamwamusha. Sasa anaanza kujisikia. Anaanza kujisikia shingo inanona.
Inanona.
Bwana wetu asifiwe sana. Hii ni mkutano wetu wanasiasa. Mimi nataka nyinyi muokoke. Hata ikiwezekana mkuje tuombee nyinyi hapa. Hapa hapa tuombe siku ya leo. Sikizeni maneno, hii ndio maneno. Wewe ni mwanadamu utakufa vile hao wamekufa. Sikiza neno. Ingewezekana ningeita Kinga pia kuja hapa aseme mambo ya Mungu. Niite mhubiri fulani hapa aseme mambo ya Mungu. Wewe upone. Maneno yako ni kidogo, hii ya siasa haitasaidia. Bwana Naitwa sio sana. Na hii mkutano jamani, si ni ya wahubiri. Sisi tunaendanga Kopsiro huko wakati PC alikuwa anakujanga miaka hiyo, siku hizi siendi sana. Mnaambia wapi pasta aombe? Huwezi kuhubiri, hata huwezi fungua Biblia. Omba. Bwana Yesu bariki mkutano. Bariki mkutano. Amen. Kaa chini. Wenyewe waongee kwa sababu baraza ni
Ya TC.
wanasiasa. Hii ni baraza yangu. Muelewe hivyo. Nyinyi mnatakana mpunguze maneno hiyo kidogo. Mimi ndio niongee na hawa ndugu zangu. Tuongee maneno, wewe hujui maneno. Mtu akikufa tukikuuliza wewe huwezi kujua anaenda namna gani.
Mm.
Lakini tukiwachia watumishi wa Mungu nafasi, watatueleza vile tutaenda. Anakoridi mneo hii, wewe hujui mambo ya huko. Si tuwachie wale watu wameenda hiyo maneno, waongeleshe watu.
Mm. Mm.
Kuwa na heshima. Unaitwa sio sawa. Aje mjinenge Moi. Moi alikuwa mzuri, akienda kanisani anakaa nyuma, wakiambia ongee nasema endeleeni. Ogor Moi, mtafaulu. Hata mkiheshimu mimi leo, wewe utapita kura. Ukiheshimu mimi leo, acha kunungunika, utapita kura.
Mm.
Kura upiti kwa sababu ya kuongea.
Watu wana
Bwana wetu sio sawa. Mtu anaweza nyamaza hivi na unasikia ameoa msichana ameenda naye. Sio ati lazima upige kelele. Fanya vitendo. Bwana wetu sio sawa. Kwa hivyo tusipoteze wakati, nilienda hivyo, nataka nirudi kwa neno. Na nimekuwa tu kwa neno. Si nimekuwa kwa neno. Si neno nasema mwanaume mwenye hatunzi kwake ni mbaya kuliko nini?
umemaliza hapa.
Kafiri.
Jiamini.
Wewe nasema tu utakwisha nguvu. Bibi analeta pesa yote, utakwisha nguvu. Usichanganye pesa yako na bibi, wacha niwaibie siri. Chukua pesa ya bibi, wacha iingie kwa watoto, ipotee huko, isionekane kwa boma. Utapata shida. Kwa sababu nini nasema hivyo? Mwanamke sio mtawala. Na kwa sababu yeye sio mtawala, akishika pesa lazima atajivu.
Atajifuna.
Ndio hii, ama mnasema uongo?
Ni kweli.
Hii wanaume si wamelisha wake zao miaka nyingi buruburu. Tangu na mbona sijaona kwa barabara unasimama na wanaume na kusema kiapa ijesha nimelisha hii mwanamke tangu jepkulu. Ukisema hivyo mtu watu wote watakucheka. Sasa sawa. Lakini huyu akikulisha siku tatu ataenda kwa mtu anasema unaona mimi kama sijaamuka.
Atang'ung'una. Yama na abaijiji.
Hakuna kitu. Na sio makosa yake, yeye sio mpeanaji. Sasa mahali ya kupeana si lazima ajivune. Bwana wetu asiwe sawa. Na kama wanakulisha usione simu yake, au utaleta kelele. Usione simu yake. Kama wanakulisha usione nini? Simu yake.
Simu
Bwana wetu asiwe sawa. Msiwape simu yenu aone, kwa sababu yeye ndiye anatakana atafu.
atafute.
Haraka hapa lanza kidogo.
Eh.
Bas, wacha nataka tusome neno. Bwana wetu asiwe sana. Kanyenyo tu mrejo. Wewe wanasiasa tulia ndugu yangu. Lakini niliambiana tangu jana nitakuwa na nyinyi hapa mpaka saa ile mtafunga. Mimi sio mhubiri haraka haraka. Vile mmeniheshimu na kutulia, hata mimi nitatulia. Hapa hapa takaa nikikunywa maji mpaka saa 1 twende tuzike mwenzako. Si mwanaume anasikanga hata jioni.
Mm.
Bwana wetu asiwe sawa. Tafika jioni jioni wanawake warudi waende wafungulie kuku, tubaki wanaume hapa. Ueleze kwa sababu wewe ukienda kwako sitaambia bibi yako. Wacha kuvurutana na bibi siku ya kura. Wewe pia bwana, hapana zungumza na bibi ya mtu mambo ya kura. Zungumza na Buruburu mwenyewe. Aende kwake aambie tunaenda hivi. Wewe unachochea bibi ya mtu na kumpa shilingi 50. Unapata mama naruka barabara tu. Ruto, Ruto, Ruto. Wewe mama, na wewe mwanaume unawacha bibi yako naruka hivi. Mwambie rukie mimi, mimi ndio mwanaume peke yake.
Mm. Ndio.
Sasa unawacha bibi yako ananunulia leso, alafu bibi yako anarukia mwanaume mwingine. Wewe akili yako mzuri. Kama mimi Wivu sana. Pero ndinajitaka. Wazee wa zamani wangesema ni bwana yako.
Abamiti
Sasa mwanamke anarukia mtu mwingine mbele kwa sababu ya shilingi ngapi? Na wacha niwaibie siri ya mtajua. Pesa ya wanasiasa inaendanga mpaka Nigeria. Mpaka Rorene wanaenda kuweka nini? Uchawi. Wacha niwaibie siri. Mimi siogopi mtu yoyote hapa. Kama uko tayari na mawe, mimi ndio kina Paulo walipigwa mawe, kina Stefano walipigwa mawe, kwani mimi nisipigwe mawe kwa namna gani? Pesa inapelekwa mahali mpaka somjine. Wanaombea, wanapitiza pande hii hivi, wanaambia utakuwa mtawala. Anafika huko anaambia ili ukuwe mtawala. Wachawi nachezeanga hawa jamaa sana. Naambia toa nguo yote. Anatoa kwa sababu anataka kikiti ya Mount Elgon. Wanamfanyia sarakazi sarakazi. Na mimi hapa mhubiri kumwambia tu, ndugu yangu, mimi ni mwakilishi wa Mungu, kaa hivi na hivi. Wanasarafu. We toka haraka, sisi tuongee siasa. Na mchawi alikukaisha kwa nyumba yake.
Masami
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa sio ni merabo ya 50 na mimi sipewi pesa ya mtu. Mimi ni mwanaume kivyangu, naongea yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wetu asifiwe sana. Sasa wacha nisome neno. Unajua maneno mingi ukiongea watu watasema hiyo ni maneno ya. Si tusome maandiko. Kwanza tumesoma Biblia imesema wanawake wafanyaje?
Nyamase
Sasa ukienda kuongea kwa kanisani, wewe sio Mkristo, wewe ni shetani. Biblia inasema mtu akitaka kuwa askofu, hiyo ni Timotheo tena 3. Mtu akitamani kazi ya askofu, Biblia inasema nini? Ametamani kazi njema. Ikasema nini? Imempasa awe mume.
Yes.
Wa mke moja.
Inaandikwa hivyo, si ati mtu yoyote ndio wewe mwanamke unataka kuingia hapo.
Kwa mke mmoja.
Inasema imempasa awe mtu mume wa mke.
Mmoja. Amina.
Kwa nini akasema mtu na mke mmoja? Daudi alikuwa na wake wengi. Kwa nini? Kanya mrejo. Watu wenye wanawake wengi ni bahati sana kwenda mbinguni. Kwa sababu si ni mzozo tu, mwanyi mna yani geuje radhi. Uchawi itaingia kwa boma. Kwa sababu tamaa ya mwanamke si kwa mume wake. Hata ukifanya nini, huyu mwingine atataka ajipendekeze kwako kuliko mwingine. Kwani hiyo ni uongo? Nani amefaulu? Pengine 1 kwa 100. Mimi sisemi uongo. Wanawake watakuchukua kuzimu. Yakobo wanawake walimtembeza mpaka wakabeba uchawi. Siende sema mimi tukupige pale ndoa ni kuna vitu sijui nahitaji kwa Kiswahili. Uchawi ya mwanamke. Ndio unaona mwanaume mwenye awiki kwa kwake amerokwa.
Wiki
Na mimi nilienda nikaambiwa, nikajua. Kala gengoe chafu na chaga chafu. Ndio wewe nakula ndio umenyamaza hivi. Kwa hivyo mwanamume amuka na uwike kwa boma yako. Kama wiki tunajua umekula chafu. Kama huwezi kutawala boma yako, umekula chafu.
oe
Bwana wetu asifiwe sana. Wanawake lazima waletwe chini ya utiifu. Biblia imesema hivi. Bwana wetu asifiwe sana. Nisome neno.
tumalizie
Mreju wanasiasa. Gebatai kunyodoa. Wamtana mama tangani mreju. Unaona? Mechulka misi. Mechulka chief. Sawa. Nani atanisomea? Kuja unisomee.
nano wa aliambia mazoezi
Unisomee kitabu cha Waamuzi.
toshe.
Waamuzi 6 kuanzia 7.
Waamuzi.
Haya, nitasoma. Kisha Ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana
Sikieni vizuri.
kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli.
Yes. Yes.
Naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mkono wa Misri na mkono wa wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu. Nami niliwapa ninyi nchi yao. Nami niliwapa ninyi nchi zao. Okay. Nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu.
Mungu alibariki neno lake. Umesikia hiyo andiko? Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli. Wacha turudi chini kidogo. Agano la Kale ni kivuli ya Agano Jipya. Katika Agano la Kale walikuwa wanatahiri watu ngozi. Katika Agano Jipya tunatahiriwa nini? Roho. Kwa hivyo Agano la Kale na Agano Jipya ni vitabu vinaendeana pamoja. Kwa hivyo hapa Mungu alipata shida sana na nyumba ya Israeli. Mungu hapa analia katika kitabu hiki, analilia Waisraeli ya kwamba ni mimi huyu ndio niliwatoa Misri. Kwa leo atasema nini? Ni mimi huyu ndio nilikutoa katika nyumba ya ulevi. Ni mimi huyu ndio nilikutoa katika nyumba ya usharati. Sasa wakati wa Agano la Kale ilikuwa ni kimwili. Akawa yeye ndiye ametoa wana wa Israeli kutoka Misri, akawapa nchi, lakini kuna maonyo aliwapa. Akasema mkiingia katika hiyo nchi msiabudu miungu ya Waamori.
Mm.
Mnanielewa? Sasa katika wakati wetu tafsiri yake ni nini? Baada ya sisi kumkubali Kristo na kuokoka, Mungu anatuonya tusiende katika njia ya mataifa, tusiende katika njia ya watu wengine. Bwana yetu asifiwe sana. Niko watu wanaitwa Wakristo. Kama wewe ni Mkristo,
Hakuna.
hii Biblia inasema mwanamke asivae mavazi inayempasa nini? Mwanamke. Imeandikwa.
Mm.
Sasa kama wewe ni Mkristo na unavaa nguo ya mwanaume, Bwana yetu asifiwe sana.
Mm. Amina.
Unavaa nguo ya mwanaume, wewe sio Mkristo, wewe ni Mkenya.
Mm.
Lakini kama wewe ni Mkristo, Biblia inasema mwanamke Mkristo hapaswi kuvaa longi, kwa sababu longi inampendeza nini?
Mm. Mwanaume.
Mwanamume.
Yeah. Amina.
Lakini nashangaa leo hii hata makanisa mengine wanawake naingia na malongi. Nasema uongo mimi?
Hapana.
Sasa mimi nikisema hawa wanapinga Biblia nitakuwa nimesema uongo?
Iko hivyo.
Wadada, endeni mkataze watoto hizo manguo.
Mm.
Mumenyamaza, na siku ya hukumu utajibu kwa ajili ya watoto yako.
Ndio. Mm.
Unawacha mtoto anavaa nguo inambana mbele ya baba yake, mbele ya mchungaji wake.
Mm. Ndio.
Unafikiri kitu gani itatendeka? Nilitangulia kuambia kwamba mwanamume aliumbwa
Kwa kutamani.
kupanda mbegu.
Bei.
Sio sana. Yogela kegmiate, ukivaa vibaya dada watakutamani. Na hata hao wanawake wanao kile wanafanya.
Mm.
Bwana yetu sio sana. Kwa hivyo nataka nilete jambo hapa. Mungu anaambia wana wa Israeli, mkienda kwa hiyo nchi msiende kuiga tabia ya hawa watu.
Mm.
Lakini walipofika katika hiyo nchi, mnakumbuka Samueli. Wakamkataa Samueli, alikuwa ni nabii wao.
Wakasema hata sisi nataka tuwe na wafalme kama watu wengine.
Mm.
Unaona mahali makosa ilitokezea. Samueli akaambia, jamani, nimewanyang'anya pesa? Hapana. Nimewafanyia nini? Hapana. Wasema hapana, si nataka tukue kama watu wengine. Ndio unasikia wakati huu watoto wa Kristo wanavaa malongi.
Mm. Mm.
Kwa nini? Wanataka kuwa kama watu wengine.
Wengine. Mhm.
Huyo mama kutoka Mombasa atasimama na nyinyi siku ya hukumu. Wacha niwaambie.
Yes.
Na mtaenda. Wacha niwaambie dada, wewe unaenda sokoni unashona nguo ndogo.
Mm.
Mimi sina urafiki. Sitaki pesa ya mtu, sina urafiki hapa.
Mm.
Bwana sio sana. Mnaiga tabia ya watu wengine mnaleta kanisani.
Mm.
Mtoto anavaa nguo ndogo hivi. Sisi tuna historia ya kila kitu. Mwanamke wa kwanza kurarua nguo yake nyuma iko katika historia. Ukikuja nitakwambia alikuwa na lengo gani kurarua nguo yake nyuma.
Mhm.
Alitaka kuangusha wanaume.
Mm.
Lengo ya shetani ni mwanaume afanyaje? Aanguke.
Ndio.
Hiyo ndio kwa sababu aliendea Hawa ili Adamu afanyaje? Aanguke.
Mm.
Bwana wetu asifiwe sana. Nilikuwa nafuatilia historia. Wewe ndugu yangu Muislamu uko hapa. Kushuka nywele. Si Biblia inakataa?
Ndio.
Ama mimi nasema uongo?
Hapana.
Mababa zetu walikuwa napiga mamama zetu wakati mpigi unene, wangepata wanawake wako wanashukana, si wangepigwa siku hiyo, wangefanya nini? Kwa sababu hapo ndio fitina inaanzia.
Mhm.
Kushuka nywele ni utamaduni ya Waarabu. Hiyo ni historia. Ndugu yangu kutoka kule pwani, utauliza babu na babu, watakueleza sisi wa Afrika hatukukuwa na hilo. Wamama wetu walikuwa wananyoa nywele, lakini walipokuja wale Waarabu, si wakaja na mitindo yao, tukasilimishwa kwao, tukaanza kutembea nao. Basi kushuka ikakuja hivyo, kwa sababu Waswahili na Waarabu ndio walikuwa wafanyabiashara. Hii ni historia. Wakaja hivyo wakafungua visoko visoko. Basi wake zetu walipokuwa wanaenda kununua unga, chumvi na nini, basi wakafika pale wakaona wanawake Waarabu, wanawake Waswahili ni maridadi kwa kusuka nywele, wakaja na hiyo utamaduni. Ni utamaduni wa watu. Hii longi ambayo navaa ni utamaduni wa mzungu. Ndio ukipata Mwarabu hapendi mambo ya longi, wanavaa kanzu yao. Kwa hivyo ni utamaduni wa watu, sisi tunashika. Lakini Mungu anasema hapa, jamani, mkienda katika hiyo nchi msiende kuiga mambo ya hao watu, kaeni katika amri yangu. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo Wakristo, nataka nimalize. Wakristo, msiige mambo ya wengine. Elimu, maendeleo imekuja, masomo imekuja, sikatai, lakini Mkristo anapaswa abaki nini? Mkristo. Neno la Mungu halina maendeleo. Unaona, mwanamke ni maendeleo, lakini neno la Mungu liliandikwa mara moja na ilikwisha. Nataka nikuambie mwanamke, kama unatamani kazi ya kuhubiri, roho mbaya imekuingia, sio roho ya Kristo. Kwa sababu utakuwaje na roho ya Mungu na upinge neno? Itawezekana? Kila aliye na roho ya Mungu, maandiko yanasema nini? Nabii yoyote akitokezea kwenu na sawasawa na manabii waliomtangulia, akasema nabii wa nini?
Uongo. Mm. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia mzima inataka mwanamke ajifunze katika nini?
Utulivu.
Utulivu.
Mm.
Wasapoti watasimama na nyinyi siku ya hukumu. Mababu zetu ambao hawakuamini mambo haya ambayo mko nayo, mtasimama nayo siku ya hukumu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hata kwa wasapoti kimuje mteshe na chitake. Nyinyi mko, unajua sasa siku hizi wanaoa wake zenu kwa sababu hujalipa kitu. Kule Pokot mahali mimi nilitoka, mwanamke ili aoleke ilibidi uende uibe ng'ombe, ufunge Tumbo yako vizuri, ushike bunduki uende Karamoja. Baba ya msichana akiwa na wasichana, yeye ni tajiri, anatembea mikono ikiwa hivi, anajua hiyo ni ng'ombe 800, wasichana 8. Bwana wetu asifiwe sana. Hebu wewe waza, unaweza enda kuoa bibi ya huyo mtu alienda akalipa ng'ombe 100, si anakuua? Sasa nyinyi lipeni viti ya wenyewe. Wale iko konsena, lipa viti ya wenyewe, alafu wajulikane bibi ni yako, kwa sababu hii Biblia, wadada, hii Biblia ruhusu uende nyumba mara mbili. Wewe una bahati mbaya umekuja kwa hii matanga umesikia maneno. Ungekaa nyumbani Mungu angekusamea, lakini leo umefika hapa umesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati uende nyumba mara mbili. Chemezo ndio hiyo amekuambia mbinguni saa kuanzia leo, sio jana.
Sahau,
Wenye walienda juzi mmesamehewa kwa sababu hamkuwa mnajua. Kuanzia leo kufa na bwana yako, hata kama anachoma makaa, hata kama anakupiga usiku yote, Biblia inasema unaweza kuondoka uende ukae peke yako, na ukiona ukae na Bwana unarudi wapi?
sahau kufa na kwake
Kwake. Umesikia wadada? Una bahati mbaya umekuja hapa leo. Sasa ukienda kanisani na hiyo makosa hakuna mbinguni. Nyinyi sio Yohana alikata kichwa yake kwa sababu gani?
kwa sababu ya kukemea,
Iko mtu anaweza kunijibu? Yohana alikatwa kichwa yake kwa sababu gani?
kwa kukemea mke wa Herode.
Si mwanamke ya mtu. Ati kwa nini aseme hivyo? Hata iko mwenye yako anaona anipige mawe saa hii. Mimi niko tayari. Ukishaoleka imekwisha. Hakuna kuoleka mara mbili. Hiyo mambo ya chwele hatutaki. Hakuna mambo ya ngapi? Isipokuwa kama bwana yako amefanyaje? Na kama angali hai.
Hewa ipo
Oh, lakini kama wewe ni Mkenya una uhuru wa kufanya hii.
hivyo.
Mkenya hamna shida. Oh, samahani. Ongea kwa Wakristo. Lakini Mkenya wewe hata ukioleka mara 7 Kenya, Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka nimalize. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo nasema hivi, piga konyo watu wetu. Tusikubali mila ya watu wengine. Masomo isikuje ipoteze mila yetu. Sisi ni Wakristo, tukae vile neno la Mungu linafanyaje? Linasema. Biblia haitaki mwanamke avae nguo inayembana mwili. Hii nguo imejaa siku hizi ya kubana watu mwili, ina lengo nyuma yake. Mwanamke wa kwanza kuvaa hivyo alikuwa na roho ya kuangusha wanaume. Sasa wengine wanavaa wajui maana yake, wanafikiri nguo ni nguo. Mwenye alitangulia alikuwa na lengo yake. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nataka nikome hapo. Napenda kushukuru mmenisikia.
Thank you.
Nasema Mungu awabariki. Mambo hayo muende nayo nyumbani. Kama kuna ile utaenda kuuliza mchungaji wako na asikukarange, mwambie nilisikia wakisoma. Bwana wetu asifiwe sana. Dada mereke chanota, yani usikue kelele. Enda kaa chini. Pastor Chemeso amekusaidia leo. Wacha kelele utaanguka. Kebieshe nyo Wasabato walikuwa wanasema nini? Zamani wacha wasichana ya sasa bure. Zamani walikuwa wagumu sana. Kimwona ya msichana fulani ni mgumu sana. Kiteba kile angangalo ine na ongea nasema yeye. Sasa kumbe hiyo msemo si unasikia? Ni rahisi kufanyaje?
Wow.
Kuangushwa. Hivyo dadangu, enda tulia. Neno la Mungu nasema enda tulia na ukae nyuma, uende kanisani usikize Mungu, wache kelele ya kutaka kuhubiri. Mungu awabariki na amen. Wacha tuimbe tukimaliza. Mema huyu Yesu ametutendea mema, mema sana ametutendea. Tuimbe pamoja, nafunga.
Yesu ametutendea mema, mema sana.
Oh, ametutendea Oh, ametutendea mema mema. Huyu Jehova ametutendea mema mema sana.
Oh, ya nani?
Haya, amka amka tucheze hiyo.
Lakini wengine wanatamani nchi ya ugeni, waitamani je nchi yetu iko mbinguni, tumeahidiwa mji wa watu wa Chwele. Huyu ndio pasta wenu. Nitakuja Chwele ndugu yangu Jaluo. Tamani je nchi yetu iko mbinguni, tumeahidiwa mji wa jina lake Yerusalemu. Glory. Asanteni pasta jamani. Asanteni. Nakuja Chwele. Amen. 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 Oh, shy. God bless you. Asante. Amen. Amen. Thank you, thank you. Hiyo kwaya kidogo acha iwaimbie. Ya dunia tuyaona yote yatakuja kupita. Oh, angalia, usisahau.
Nchi hiyo ya usalama. Waitamani je nchi ya watu, nchi yetu iko mbinguni. Tumeahidiwa mji wa jina lake Yerusalemu.
Tunaitamani dunia hii ya jamani. Hii ni nchi ya watu. Wewe Chwele mnikaribishe bwana, nikuje huko. Bwana. Bwana. Tucheze.
Ndeka nyenyibe sheni. Au kututie kila kama kututie la bwana bujitukul matanga na furia.
Oo lega
Nakaribisha business community ya Chwele, anaitwa Kinship United. Pia kuna tomato sector, kuna viazi sector, ni marafiki wanabiashara na wanabiashara wengine kwa mazingira yetu. Karibuni sana, asante. Kiongozi mmoja atazungumza.
Misina kongoi konyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Chamegei chepo kau lin.
Vile mmetuona hivi ni wanabiashara wa Chwele.
Eeh aya ala kemwae nare nyu.
Tumekuja kwetu, tunasema mzazi haya ametuacha na hiyo pengo ni kubwa sana. Tuko hapa na sekta karibu tatu. Nataka tu kwa kila sekta mtu mmoja. Please, kindly.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu maana ameweza kuweka madhabahu yake hapa. Na tumesikia mengi na yote tunashukuru. Kwa majina naitwa Beatrice Wafula, nikiwa na wenzangu kutoka Chwele katika tomato sector.
Kongoi kabisa, kongoi.
Barikiwe.
Kapa pastor yuso, kapa pastor yu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Amani Beth Sharon, mwenzetu tunafanya naye kazi pamoja, lakini hatuwezi mwambia pole.
Kipusut ko kila mtu.